Raggedly dressed, unkempt youth with glue-stained teeth are always seen flipping within traffic street corners and under unclear bridges that serve them as a shelter. They are feared, ignored and maltreated by the community and have been nicknamed Chokora. But who are they? Our reporter Mariam Mjahid shares with us their story.
StreetFamilies, raggedly dressed, unkempt with glue-stained teeth, are always seen flipping within traffic street corners in Nairobi. They are homeless, and it's evident that they suffer from sleep disturbances, scorching sun, malnutrition and freezing in the cold, as they narrate how two of their members lost their lives as a result of hunger.
Ninaona hata mimi ninaweza kuwa naweza pitia yenye alipitia, juu unajua yeye venye alikuja akiwa na njaa, alikuja kama amesema anaumwa na tumbo. Unajua njaa inaanzia na kichwa na tumbo, ndio sasa unaanza nini. Hata mimi venye niko na boli hivi sasa nikisikia njaa nasikia nikikatwa mara moja hivi.
Tunapitianga shida mingi sana. Lisa ukilala hadi hapa hivi base, mtu anakuja hadi anawarape, unaona mnarepiwa. Sasa zote kupigwa pigwa baka na mapolisi. Mimi mwenyewe hadi bado nilikuwa baka na mimba, mtu wangu akakufanga ajili ya kupigangwa pigangwa na mapolisi kama nafukuzwa. Nikaenda kuzanga mtu hadi ako amefikisha hadi mamiezi 9 months. Mtu wangu akakufa. Haya, watu wangu nao wawili bado akarudingi, bado akaibongwa bado kwa street bado.
Tunapigwa na baridi hapa, watoto wanaumia, wanapigwa na baridi, wanagonjeka, hatuna pahali ya kulala, na tuko magunia, tukula na machawa. Lakini ni vizuri sana hii serikali tusaidie vile tunaweza pata hata kama ni nyumba.
Further to struggling on finding shelter and food to nourish their tired, weak bodies, these children in the streets of Nairobi also struggle to get identity cards despite being Kenyans by birth.
Mtu alizaliwa kwa street, mwingine ajui mamake, ajui babake, alafu umeenda kwa kitambulisho, anaambiwa kuja na ID ya babake ama ya mamake, atatoa wapi? Mwingine ni orphan, mwingine alizaliwa kwa street akatupwa. Vile vile ni birth certificate. Kuna wengine ambaye tuliwatoa kwa street tunawapeleka shule. Akipelekwa shule, ikifika wakati wa class 8 anaitishwa nini? Birth certificate. Ye mwenyewe hana.
These street families are always struggling to find a normal childhood where there is love, good health and well-being, hence turn to drugs to alleviate the pain they go through every day of their lives.
Kenye mimi ningesema mngeweza kutusaidia mtukombolee tu nyumba tuache kulala nje. Watoto ni wazuri sana, wakiibiwa hatuna maana watoto waibiwe.
Hivyo serikali badala ya siasa mingi washughulikie hawa street family, waweze kupata makao, waweze kupata dawa, waweze kushughulikiwa, kujua hata hawa watoto wakitoka hapa dakika ya mwisho wataenda hapo wapi.
According to recent census that was conducted, there are over 46,600 street families across the country, as majority of the people living in the streets are aged between 10 and 34 years, with Nairobi recording highest concentration of street persons, followed by Mombasa, Kisumu, Nakuru and Uasin Gishu respectively. Many Kenyans have been ignoring the street children, and as you can see, they are crying for help. Mariam Mjahid, Switch TV, Nairobi.